Wakati Yanga akianza kushuka dimbani hiyo kesho kwenye mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kati yake dhidi ya Al Hilal, wekundu wa Msimbazi Simba wao wanaendelea na hamasa kuwaita watu kwa Mkapa, lakini pia wakiendelea na zoezi lao la uchangiaji damu kwa watu wenye mahitaji. Mchezo wao ni siku ya Jumatano kati yao dhidi ya FC Bravo kutokea nchini Angola. Na hapa wanatueleza maandalizi yao, kwa maana wana Simba wenyewe kwenye kile ambacho wanakiamini kwamba kinaweza kwenda kuchukua nafasi kwenye mchezo husika. Kuelekea mchezo wao wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba dhidi ya FC Bravo. Wana Simba wenyewe wanasemaje? Pasi milioni. Tuko poa?
Eh bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo danga chea. Waleo tuko kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumekutana kama kawaida, tumetoka zetu Mwanza, tuko Dar es Salaam. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Niko fire, niko moto kweli kweli kwa kakangu kwenye jambo letu. Jambo la ubaya ubwela.
Jambo la ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Dhidi ya Bravo. Hawa moto.
Kama kawaida. Kimataifa tunataka tuwaonyeshe wa Afrika kwa ujumla kwamba sisi mashabiki wa Simba Sports sio kwamba ile ushabiki kwamba tumepewa kimasiala masiala pamoja na kafu. Wametupa kiaki bini yake, ndio kama unavyoona tuko katika target ya kuleta hamasa, watu waje kwa wingi, Lupaso tuje tuijaze ile kisasa. Tumejipanga tukiwa na afya njema tele, tuko vizuri mno kakangu, tuko vizuri mno. Nachowaambia wana Simba wakati tiketi kwa wingi, waje waone ubaya ubwela ni kitu cha aina gani. Na target ya wana Simba tuangalie tuje tukapige pira gani, tupige zuku mselebende, tupige pira gani. Mimi mzee wa mipasi milioni nawaambia tutakwenda kupiga pira Sapeda. Safisha, pendezesha Dar es Salaam. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto kwa kweli kakangu.
Watoe hofu wana Simba ambao pengine bado wana wasiwasi kwenye mechi kama hizi ambazo kimsingi huenda kukawa na matokeo ya kushangaza.
Afrika na duniani kwa ujumla, Watanzania kwa ujumla wanajua kabisa Simba kimataifa ni watu wa aina gani. Hata kuna kocha mmoja namkumbuka yule anaitwa Benge, yule alishakusema Simba inayocheza kwenye ligi kimataifa inakuwa nyingine kabisa. Na wakae ile nafasi yetu ya 6-7 kafu hatujapata kimchezo mchezo. Tumeanza nafasi ambazo zilikuwa bado hazijulikani, tumesogea sogea kwa kupitia mwekezaji wetu tajiri kijana Mohamed Dewji Mo na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, bila kumsahau kaka yetu kipenzi Salim Mwende Twaigeni Master Plan madigrii madiploma. Hapa tulipofikia sasa hivi.
Bwana, kuelekea mchezo wenu, mtani wenu wanaanza, nyie mnafuata, maandalizi nayaona, hamasa ni kubwa. Kwenu hofu iko wapi?
Maandalizi yetu makubwa kwa sababu tuna uhakika na kile tunachokifanya. Ndio maana unaona mechi yetu Jumatano, lakini tuko on fire sana na tuna furaha. Wenzetu kesho, lakini angalia utasema kafa shoga wenyewe wanasema. Yani watu wasikitiki akifa shoga. Kwa hiyo shughuli rasmi Jumatano na unaona shangwe, nadhani sina haja kukwambia. Sasa unapozungumzia mtu anacheza Jumanne lakini amepooza, anacheza Jumatano amechangamka, nadhani kuna jibu unalipata hapo.
Maandalizi unayaona yapo kwa namna gani? Ukizungumza pengine na mashabiki wenzako, viongozi, kile ambavyo vile ambavyo wanavizungumza, pengine hali ya kujiamini ipoje kama mashabiki?
Maandalizi yetu yote mazuri, nadhani mwalimu wetu Fadlu Davids ndio maana akaomba mechi dhidi ya Pamba. Ile mechi ilikuwa haipo, lakini aliomba wachezaji wake wa sawa sawa na kuna friend mechi alicheza. Nadhani kajiamini, unapojiamini lazima ucheze. Simba klabu ya mpira lazima ucheze. Kwa hiyo unapokataa kucheza na maana wachezaji wako kuna vitu wanapungukiwa. Mwalimu wetu kabla kucheza na Pamba aliomba mechi ya kirafiki akacheza. Mwalimu wetu akaomba mechi ya ligi acheze. Kuna watu wameogopa kucheza mechi ya ligi kwa sababu wana mashindano mengine. Kwa hiyo kwa upande wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu tuko sawa sawa. Lakini kutoka huko ukienda upande wa mashabiki, nadhani wewe mwenyewe vibe umeliona. Tunapiga hamasa toka jana na leo tunapiga hamasa na kesho. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Benjamin Mkapa itafly na Watanzania wote tutawapa furaha.
Kuna ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, pengine mnayo hali gani ya kujiamini kuendeleza kile ambacho pengine mnafanya mara nyingi sana mkiwa nyumbani?
Tunayo, na ndio maana tuliomba tukaipeleka mpaka timu ya taifa. Kauli ile iko Simba peke yake, hamna klabu nyingine. Na tuliombwa na Tanzania tuipeleke timu ya taifa. Tukaenda kuisaidia timu ya taifa, tukapambana wote kwa kupiga kelele pamoja na kuisapoti. Nadhani kila mtu kaona. Sasa kwa sababu sisi na ndio wenyewe wenye ile kauli, siku ya Jumatano tunaanza kuchukua pointi kwa Bravo. Yes. Na nia yetu kubwa kuongoza kundi.
Yaani sio tu kufuzu, lakini mkiwa mnaongoza
Nia yetu kuongoza kundi. Hatuwezi kuwa nafasi ya pili kwenye kundi lile wakati kuna timu za kawaida. Tushaongoza kundi tukiwa na bingwa wa Africa National Ahly, bingwa akawa chini yetu, sisi tukawa juu. Kwa hiyo katika kundi hili nao hamna shida, tutaenda kuongoza, hamna pressure.
uwanja utajaa.
Sio la kuuliza jadi yetu. Yaani kuhusu uwanja hilo wewe usiseme, yaani iko ni kitu cha kawaida kwetu. Na sio bure, kila mtu anatoa. Si umeona jamaa buku tatu. Lakini sisi mkono, lakini uwanja utajaa. Buku tatu na bado wanahangaika.
Lakini nyie mkono na hamna wasiwasi.
Mkono na watu hawana pressure na kuhakikishia uwanja unajaa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana Omari.
Bwana, kuelekea mchezo wenu, mtani wenu wanaanza, nyie mnafuata, maandalizi nayaona, hamasa ni kubwa. Kwenu hofu iko wapi?
Maandalizi yetu makubwa kwa sababu tuna uhakika na kile tunachokifanya. Ndio maana unaona mechi yetu Jumatano, lakini tuko on fire sana na tuna furaha. Wenzetu kesho, lakini angalia utasema kafa shoga wenyewe wanasema. Yani watu wasikitiki akifa shoga. Kwa hiyo shughuli rasmi Jumatano na unaona shangwe. Nadhani sina haja kukwambia. Sasa unapozungumzia mtu anacheza Jumanne lakini amepooza, anacheza Jumatano amechangamka, nadhani kuna jibu unalipata hapo.
Maandalizi unayaona yapo kwa namna gani? Ukizungumza pengine na mashabiki wenzako, viongozi, kile ambavyo vile ambavyo wanavizungumza, pengine hali ya kujiamini ipoje kama mashabiki?
Maandalizi yetu yote mazuri. Nadhani mwalimu wetu Fadlu Davids ndio maana akaomba mechi dhidi ya Pamba. Ile mechi ilikuwa haipo, lakini aliomba wachezaji wake wa sawa sawa na kuna friend mechi alicheza. Nadhani kajiamini. Unapojiamini lazima ucheze. Simba klabu ya mpira lazima ucheze. Kwa hiyo unapokataa kucheza na maana wachezaji wako kuna vitu wanapungukiwa. Mwalimu wetu kabla kucheza na Pamba aliomba mechi ya kirafiki akacheza. Mwalimu wetu akaomba mechi ya ligi acheze. Kuna watu wameogopa kucheza mechi ya ligi kwa sababu wana mashindano mengine. Kwa hiyo kwa upande wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu tuko sawa sawa. Lakini kutoka huko ukienda upande wa mashabiki, nadhani wewe mwenyewe vibe umeliona. Tunapiga hamasa toka jana na leo tunapiga hamasa na kesho. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Benjamin Mkapa itafly na Watanzania wote tutawapa furaha.
Kuna ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu, pengine mnayo hali gani ya kujiamini kuiendeleza kile ambacho pengine mnafanya mara nyingi sana mkiwa nyumbani?
Tunayo, na ndio maana tuliomba tukaipeleka mpaka timu ya taifa. Kauli ile iko Simba peke yake, hamna klabu nyingine. Na tuliombwa na Tanzania tuipeleke timu ya taifa. Tukaenda kuisaidia timu ya taifa, tukapambana wote kwa kupiga kelele pamoja na kuisapoti. Nadhani kila mtu kaona. Sasa kwa sababu sisi na ndio wenyewe wenye ile kauli, siku ya Jumatano tunaanza kuchukua pointi kwa Bravo. Yes. Na nia yetu kubwa kuongoza kundi.
Yaani sio tu kufuzu, lakini mkiwa mnaongoza
Nia yetu kuongoza kundi. Hatuwezi kuwa nafasi ya pili kwenye kundi lile wakati kuna timu za kawaida. Tushaongoza kundi tukiwa na bingwa wa Africa National Ahly, bingwa akawa chini yetu, sisi tukawa juu. Kwa hiyo katika kundi hili nao hamna shida, tutaenda kuongoza, hamna pressure.
uwanja utajaa.
Sio la kuuliza jadi yetu. Yaani kuhusu uwanja hilo wewe usiseme, yaani iko ni kitu cha kawaida kwetu. Na sio bure, kila mtu anatoa. Si umeona jamaa buku tatu. Lakini sisi mkono, lakini uwanja utajaa. Buku tatu na bado wanahangaika.
Lakini nyie mkono na hamna wasiwasi.
Mkono na watu hawana pressure na kuhakikishia uwanja unajaa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana Omari.